Ni mambo ya kuhuzunisha. Tunahitaji tuheshimiane. Na wasihi sana, tulieni. Tulieni. Amesoma law school, amekuwa mwana wakili wa mahakama kuu na mahakama zingine zote ambazo ziko chini ya mahakama kuu. Ni wakili. Alienda kugombea kijijini kwao Berege na mgombea wa CCM akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Maskini wetu ni wa kutengeneza. Mwenyezi Mungu ametupendelea. Tunahitaji uongozi mpya utakaobadili mambo haya. Tunahitaji uongozi ambao unafikiria progressively kwenda mbele miaka 100. CCM hawawezi. Na kwa njia ambazo tunahitaji kupata uongozi huo haiwezekani kwa hali ilivyo sasa. Tumesema sisi Chadema, pasipokuwa na mabadiliko ya kimsingi ya sheria za uchaguzi na katiba, hakutakuwepo na uchaguzi. Tumesema no reforms, no election. Mainyira njoo, Mainyira njoo. Hebu fikiria hivi. Huyu kijana ni wakili wa mahakama kuu ya Tanzania. Ana degree moja na amekwenda law school. Akasoma ile tunaita nini? Amesoma law school, amekuwa mwana wakili wa mahakama kuu na mahakama zingine zote ambazo ziko chini ya mahakama kuu. Ni wakili. Alienda kugombea kijijini kwao Berege na mgombea wa CCM akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Mwana kijiji darasa la 7 akapitishwa CCM, huyu akakatwa jina. Tumefikia level ambayo tumekuwa watu wabaya kuliko wanyama. Tuna viongozi ambao hawawezi kuona aibu. Chini ya utawala wa Rais Samia ameattempt chini ya utawala wake kumwekea mwenyekiti wetu Mbowe kesi ya ugaidi. Hukumu ya kesi ya ugaidi ni kunyongwa mpaka kufa kama angepatikana na hatia, huku akijua ni kesi ya uongo. Amekaa gerezani miezi 8. Duniani hapa tuko kwa muda. Mtu akikuchukua akakupunguzia siku moja yako ya kuishi uraiani, hawezi kuirudisha, hawezi kuirecover tena. Miezi 8. Alafu unasema hakuwa na hatia. Leo mtu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamwokoa. Amesimama, amerudi kuwatetea Watanzania. Anachotaka ni haki. Lissu hataka kupindua nchi, hana silaha. Anachosema ni kwamba twende kwenye uchaguzi ambao watu wetu hawataenguliwa, mawakala wetu wataruhusiwa, tutashindana kwa haki. Ndicho anachozungumza mimi, ndicho anachozungumza Lissu, ndicho anachozungumza mtu mwingine yoyote. Wamemkamata, wanampa kesi ya uhaini. Uhaini ni kujaribu kupindua nchi, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Wanataka wamnyonge Lissu kwa sababu amesema ukweli. Wanataka kumuua Lissu ambaye Mwenyezi Mungu alimrudisha duniani baada ya kushambuliwa vibaya. Sasa wana Kyela, mimi nimebaki na najua maisha yangu yako hatarini wakati wowote. Niko tayari, nitaongoza wananchi, sitarudi nyuma na sitawapigia magoti. Nchi hii sio ya kikundi cha watu wanaoishi Dar es Salaam. It's our country. We are ready to die for it. Tuko tayari. Wana mabavu, wana nguvu, wafanye wanachotaka. Lakini nawasihi msikubali kushiriki ujinga huu unaoitwa uchaguzi. Katiba yetu ibara ya 27B inasema tuna wajibu wa kulinda, kuzuia ubadhirifu. Kwenda kwenye uchaguzi ambao wabunge wa CCM tayari wanamwambia rais nani awe waziri mkuu ni kudharau wa Tanzania. Kwa hiyo hawaheshimu hata kwamba, yani wao wanamuona Samia ameisha shinda. Kwa hiyo wanamwambia Majaliwa awe waziri mkuu. Sisi tunaenda kushiriki ujinga huu. Leo wanasema tusiposaini maadili eti tumejitoa kwenye uchaguzi. Wanaotusainisha maadili hawana maadili. Tunaendaje kusaini maadili? Watu Wanaoiba uchaguzi wana maadili gani? Nani miongoni mwenu anayesema kwa sisi kukataa na kusema no reforms no election tumefanya makosa? Anyoshe mkono tuone. Anayesema tumekosea kwa msimamo huu. Wanaosema tuko sahihi kwa kukataa uchaguzi. Sikilizeni. Nchi hii ni ya watoto wenu.